Ni mradi unaogharimu zaidi ya shilingi trilioni 6 fedha za Kitanzania, mradi ambao unategemea kuwa mkombozi wa tatizo la umeme kwa Tanzania na nchi jirani Afrika Mashariki na Kati. Leo wametembelea mradi huu Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini.
Tuchape kazi. Tuchape, tuchape kazi, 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 kazi. Tuchape, tuchape.
Hii nchi tajiri, ndugu zangu.
Tuchape.
Tumefanya ukaguzi katika maeneo manne. Kwa niaba ya kamati nataka kutamka kwamba tumeridhishwa na ujenzi wa mradi huu unavyokwenda na hatua zilizofikiwa. Nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake madhubuti wa kuhakikisha tunakuwa na mradi huu. Bahati nzuri sisi tumekuwepo wengine tangu mradi huu unaanza. Wakati tunaanza mradi huu ilikuwa kuna mashaka mashaka hivi kwamba kama Watanzania tunaweza tusiweze kutekeleza mradi mkubwa kama huu. Lakini leo tunasimama kifua mbele tukiona Watanzania tumeweza kuthubutu kufanya kazi ya kujenga mradi mkubwa kama huu kwa uchumi wa nchi yetu, na kwamba jinsi ujenzi unavyoendelea unakwenda kwa jinsi tulivyojipangia. Haya ni mafanikio makubwa sana. Nataka kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumtia moyo kwamba aendelee kufanya maamuzi ya namna hii ili kuijenga nchi yetu. Lakini sambamba na hayo, naipongeza wizara. Imefanya kazi kubwa sana ya kusimamia mradi huu. Mradi huu ni mkubwa. Kazi zinazofanyika hapa zina changamoto nyingi, lakini wizara imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha zile milestones za ujenzi wa mradi huu zinafikiwa.
Tuchape kazi. Tuchape, tuchape kazi, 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 kazi. Tuchape, tuchape.
Hii nchi tajiri, ndugu zangu.
Tuchape.
Hapa tuliposimama ndugu zangu ni kwenye eneo ambalo patazalishwa umeme megawati 2115 kwa maana ya zile mashine 9, ambapo kila mashine itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 235. Hakuna mradi mwingine wowote iwe Kidatu ambao umefikia uwezo huo. Kidatu mradi mzima unazalisha megawati 204, lakini hapa mtambo mmoja au mashine moja itazalisha megawati hizo. Kwa hiyo ni maeneo muhimu ambao waheshimiwa wabunge tumewapitisha ikiwa pamoja na eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza, kwa niaba ya serikali mradi kwa ujumla unakwenda vizuri. Hapa tulipofika maeneo ya msingi kwa ajili ya kuzalisha umeme, itakapofika tarehe 14 Juni mwakani yanakwenda vizuri kwa ujumla wake. Na waheshimiwa wabunge wamepita wameona. Lakini kwa ujumla kama nilivyosema, mradi umeshafika zaidi ya asilimia 43 dhidi ya asilimia takriban 48. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwahakikishie Watanzania kwamba mradi utausimamia usiku na mchana, iwe mvua iwe jua, ukamilike ndani ya wakati.